Mtu fulani, lakini wewe ukajichukulia kawaida. Kwa shuhuda nilizopata kuhusu Zanzibar baada ya mimi kuondoka, na mchungaji anaponiambia nikaa namshangaa hata mimi. Aliongea neno zito, akasema nimekanyaga Mlandizi, nataka neema ulionayo uniachilie niondoke nayo. Biblia inasema tumepata bure, tunatoa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kupokea kitu ambacho hujakiona kwa mtu. Yeye amekiona kitu, asingekiona asingekitaka. Amen. Yawezekana niko na wewe hapa lakini huoni. Ameona kitu na mimi siwezi nakwenda kuiachilia Zanzibar kwenye kanisa la mtumishi wa Bwana. Amen. Sasa kwa sababu sisi wote ni Waebrania, tunyoshe mikono yetu tuielekeze madhabahuni kwa Bwana. Haleluya. Niguse, ninaomba Baba, uniguse tena, uniguse, niguse Baba, niguse tena. Haleluya. Baba, uniguse tena, uniguse, niguse Baba, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse. Mtumishi wa Bwana uliko, ninatamka kwa jina la Yesu ya kwamba ukakipokea ile neema uliyoitamani, kile kipawa ulichokitamani kutoka kambi ya Waebrania Mlandizi, maana umekanyaga kwenye madhabahu hii, chukua uende nacho kikafanye kazi katika kituo chako, katika eneo ambalo Mungu amekupa, ukazae watoto wasiokuwa na idadi, wakamiliki katika ile ardhi, ukaongeze na vituo vingi vingine, ukafanyike mtume katika eneo lile, katika jina la Yesu Kristo. Ardhi ikakubali, mbingu ikakuridhie, kwa zidisho ile neema ya kuzaa bila mkunga ikatembee juu yako, ile neema ya kuzaa na vitu havifi ikatembee juu yako. Maana mwanamke wa Kiebrania alipomzaa Musa, wakati watoto wengine wanakufa, Musa aliishi, huduma yako ikaishi. Wakati huduma zingine zinakufa, ya kwako ikaishi kwa jina la Yesu. Hii ndio neema iliyoko ndani ya kambi ya Waebrania. Hatufi, tunaishi, tunaishi. Maana neno la Mungu tunalotembea nalo linatuambia tutazaa bila mkunga na tutaishi wakati wengine wanakufa, katika jina la Yesu. Ikatembee na watoto wako, ikatembee kwenye ndoa yako, ikatembee kwenye uzao wako, ikatembee na wewe ndani ya kambi ya Waebrania, kama vile ambavyo umetamani, ikatembee na wewe. Wapo ndani ya RGC ukapate kibali kwa jina la Yesu. Si Zanzibar tu, hata bara ukapate kibali, hata Nairobi ukapate kibali, ukapate kibali kwa viongozi wetu, wakajua kwamba yuko mtumishi ndani ya RGC anaitwa Robert Ramo Shakarapasaka Ropo Sheterebesika. Mungu aliyenipaisha ndani ya RGC akakupaisha ukajulikane kwa jina la Yesu, wakuu wakakutafute kwa damu ya Yesu Kristo. Kazi yako ikawe na nguvu. Tunaachilia baraka hizi chini ya upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa muunganiko huu ambao umetupa. Asante kwa muunganiko huu uliotupwa na Bumbwisudi Zanzibar. Sisi ni wamoja, tutatumika pamoja.
Kuhakikisha kwamba huduma zetu zinasimama. Watoto wa Bumbwisudi ni watoto wa kambi ya Ibrania. Watoto wa kambi ya Ibrania ni watoto wa Bumbwisudi katika jina la Yesu Kristo.